Habari zenu ndugu wapenzi, marafiki zangu wote kwa pamoja. Leo nataka kuzungumza na nyinyi kidogo, maana nimekuwepo kimya kwa muda mrefu. Kuna vitu ninawaandalia hapa hivi ninavyosema hivi ni kwamba natafuta pumzi kwa ajili ya vitu vinavyokuja, vitu vizuri, lakini lengo la kuja mbele yenu kama washabiki wa muziki wa Injili na watu ambao mnapenda kazi yangu, nimekuja kwa nia moja ya kutaka kuzungumza na nyinyi. Swala kubwa ambalo nataka kuzungumza na nyinyi ni kwamba kuna kazi nyingi sana ziko pale YouTube. Wimbo unaoitwa Mshangao bado unaendelea kufanya vizuri sana pale YouTube. Kuna watu wananijua kwa hilo jina, lakini hawajapata kupitia vizuri nyimbo zangu zote pale YouTube. Ukitaka kwenda YouTube ili uweze kuona kazi zangu, ni vema sana uende pale usubscribe, comment baadhi ya nyimbo, sababu unajua huwezi kupenda nyimbo zote. Kila mtu anavutiwa na wimbo anaotaka. Lakini mimi nina imani kwamba lengo kubwa la kuimba mahadhi tofauti tofauti ni ili kuwaridhisha ama kuleta ladha tofauti kwa ninyi wasikilizaji. Kwa hiyo nimejitahidi pale, nimeimba Zuku ipo, nimeimba kitu kinaitwa Takeu kipo. Sasa hivi ninafanya maandalizi ya kuwaletea wimbo ambao utaenda kwa muondoko wa 20% ule kama alivyoimba zile nyimbo za 20%, lakini sijawezi kudescribe vizuri ule muziki, lakini nafikiri nitaleta mahadhi yale pale. Niko kwenye process, tuko kazini, tunafanya kazi muda huu ninaongea. Kubwa zaidi ambalo naweza kuwaomba sana ninyi kama watu wangu wa karibu ni kwamba tuendelee kukaa karibu na mimi, nami sintoangusha kuwaletea kazi nzuri. Kuna redio nyingi ambazo zinaendelea kucheza kazi zangu. Niwashukuru pia watangazaji wa hizo redio, ni nyingi, siwezi sasa hivi kwanza kuzitaja zote, lakini kikubwa nina imani kwamba ni redio nyingi na zimekuwa na msaada mkubwa sana kwangu. Niwashukuru pia familia yangu, wamejitahidi sana kuwa nami. Unajua unapoimba muziki wa Injili kuna sometimes tunabomoa bajeti ya familia. Tunabomoa bajeti ya familia, ulitakiwa ununue unga, unajikuta unapeleka hiyo hela kwenye upande wa pili wa muziki. Sasa nimshukuru pia mke wangu kwa kuwa mvumilivu kwenye hilo na nivumilia. Alafu kingine ni kwamba ninashukuru kwa watu wote ambao wamejitahidi kucomment, subscribe na kusema chochote pale YouTube. Naomba tuendelee kuwa nami, tuendelee kupigana pamoja. Lengo letu ni kufikisha Injili sehemu ambayo inatakiwa. Ningeomba kama kuna mtu ana swali ama unataka kuniuliza kitu chochote, waweza kunifuata kwenye social media zangu. Facebook unaitwa Lusajo Sajent, Instagram unaitwa Lusajo Sajent, ama nipigie moja kwa moja kwenye simu zangu za mkononi, ziko mbili, 0754 728819 na 0784 266988. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Jiandaeni kupokea wimbo wa mpya ambao ninatarajia kutoa hivi karibuni, ambao nina imani kwamba wengi mtabarikiwa. Na pia niko kwenye maandalizi makubwa ambayo video yangu nataka kuifanya, lakini natamani nitoke nje ya mipaka ya bara letu la Africa, ikiwezekana nikafanyie kidogo nje ya mpaka wa bara letu la Africa. Kwa kama Mungu atanijalia, basi tusubiri, ngoja tuombe uzima. Naamini tutawaletea mambo mazuri tu. Nenda, endelea kusikiza kazi zangu, nitaendelea nami kukupa kile kilicho bora. Asante, Mungu abariki, katika jina la Yesu. Amen.